Taarifa kutoka katika mtandao wa Swahili Times imeripoti kuwa mwanamke aliyetambulika kwa jina la Mwashi Lutema ambaye yeye ana umri wa miaka 36 ambaye inadaiwa alifariki miaka 5 iliyopita, ambaye yeye ni mkazi wa wilaya ya Mlele katika mkoa wa Katavi, ameripotiwa kupatikana tena kwa mara nyingine tena. Taarifa yenyewe imeripoti kuwa mwanamke anayetambulika kwa jina la Mwashi Lutema mwenye umri wa miaka 33 anayedaiwa kufariki takriban miaka 5 iliyopita ameonekana akiwa hai katika kijiji cha Kamalampaka wilaya ya Mlele mkoani Katavi na kuzua taharuki ikiwemo ndugu na majirani wa eneo hilo. Wakitoa ushuhuda wa tukio hilo, ndugu wa mwanamke huyo umesema ndugu yao alifariki dunia Aprili 2018 kwa maradhi ya kifua baada ya kupelekwa kwa mganga kwa ajili ya matibabu bila mafanikio na kufanyiwa taratibu zote za mazishi. Akisimulia kisa hicho, mwanamke huyo anayedaiwa kufariki amesema kuwa watu ambao baadhi anawakumbuka na wengine hawafahamu, ikiwemo wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume pamoja na wazee walimchukua na kumpeleka sehemu isiyojulikana na kumtesa, lakini mwishowe alifanikiwa kuwatoroka. Huko nilikuwa naishi mazingira magumu, anasimulia mwanamke huyo. Nilikuwa nakula vitu ambavyo havieleweki kama mchanga, sabuni na matope. Mara wanikabe wamenitesa sana, wamenipiga wakiniumiza, ila hawajanifanyisha kazi yoyote ngumu zaidi ya kunitesa, amesimulia mwanamke huyo afahamikaye kama Mwashi Lutema mwenye umri wa miaka 33. Taarifa hiyo imeripotiwa kutokea katika mkoa wa Katavi wilaya Mlele. Najua kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikiripotiwa kihusiana na masuala mazima yanayohusiana na masuala ya nguvu za giza na vitu vingine vingi sana. Hebu niambie na wewe taarifa kama hizi unapozisikia na kuzipata mara nyingi sana zinakuwa zina maana gani katika jamii yetu? Hebu niambie kupitia sehemu ya comment, pia unaambia maoni yako ni yapi pia. Hii hapa ni Bongo Plus TV, jina kutoka Galaxy 96, Victor Madaha. I'm out.